Together. We may not push for that, but hopefully we are praying for these newly couples. These people are very young down. I think me and you, we are fourth floors. But if you see Omondi And Liz there,
Hey, wewe. Unanipeleka fourth floor mapema. Koma. Endelea.
It's okay. You are second floor. Me, I'm on fourth floor.
Mimi niko third floor. Endelea.
If you look at these new people, these people needs to be guided well, not by the sake of the social media, whatever. People do mistakes, but this is not the right time for us to solve the problems tuko nazo, what happened, mara X, where not X. The thing we have now is to come bring these people together. And I saw when Collins was saying that he is going to take Liz back to his house and he will take care of them. And that is a good gesture. Yeah, I really like that part when he was saying that I'm going to take my Liz and the brother back to my house. Don't few people will do that. And therefore, I want to confirm my support to the family. Collins, suit warwako wadhi iko Murang'a, don't get worried. We are there for you and we'll stand by you.
Kendo Dhok watero, kendo dhok watero kono by force.
Thank you very much. Dhok wanyalo kata tero by weekend wanyalo kata kawo dhok mwater. Yeah, thank you.
Kendo an madhi sembo.
Yes, an kora jaduong' unu sembo to wadhi.
Kabisa. Comment section msidhani tunaongea French. That's French typically. Sometimes you see we are French. This language of ours is international. So when we talk you might tend to be confused. So we were talking a little bit of French. Asante sana ndugu yangu. Next person.
Hi. Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Everything happens for a reason. And for Collo Manze, whatever Collo has done, I think many of us are not in that position of reflecting what Collo has done today. And I think first it should be a lesson to men, beginning from me. Okay, to Liz, me have been following these people since the relationship, since they got married. I cannot say, I can hear people saying ex or what. I may not say it is Mamra ex. Don, we have got misagreement in this house, in this our homes. But it should not be a big thing. Me to my brother Collins, we almost come from the same village. What I can urge him, as he knows that Liz is still young, the brother is younger, these people have really remained total orphans. The only person who can be now close to this family is only Collins, nobody else. Because I think even if Liz may have got some other relatives, but there was a point she trusted Collins more than any other person, who maybe the mother and the father. If these people are not now around today, which means I think the person who now Collins needs to take much time on is Liz. We have got disagreements. We can disagree to agree. But let this time, this thing, maybe it has happened to bring these people or reunite them together. We may not push for that, but hopefully we are praying for these newly couples. These people are very young down. I think me and you, we are fourth floors. But if you see Omondi And Liz there,
Hey, wewe. Unanipeleka fourth floor mapema. Koma. Endelea.
It's okay. You are second floor. Me, I'm on fourth floor.
Mimi niko third floor. Endelea.
If you look at these new people, these people needs to be guided well, not by the sake of the social media, whatever. People do mistakes, but this is not the right time for us to solve the problems tuko nazo, what happened, mara X, where not X. The thing we have now is to come bring these people together.
And I saw when Collins was saying that he is going to take Liz back to his house and he will take care of them. Well, and that is a good gesture. Yeah, I really like that part when he was saying that I'm going to take my Liz and the brother back to my house. Don't few people will do that, and therefore I want to confirm my support to the family. Collins, suit warwako wadhi iko Murang'a, don't get worried. We are there for you and we'll stand by you.
Kendo
Thank you very much.
Kendo dhok watero kono by force.
Dhok wanyalo kata tero by weekend wanyalo kata kawo dhok mwater. Yeah, thank you.
Kendo an madhi sembo.
Yes, an kora jaduong' unu sembo to wadhi.
Kabisa. Comment section msidhani tunaongea French. That's French typically. Sometimes you see we are French. This language of ours is international. So when we talk you might tend to be confused. So we were talking a little bit of French. Asante sana ndugu yangu. Our next person.
Hi Don.
Tuko na Nelly Noel, karibu Nelly. Hi ex. Ex mili, we ni ex. Nimedhani ni ex wangu alikuwa anaitwa hivi. Endelea. Acheni maringo.
Hey, Domo. Acha tusiche kwako tuko matanga kwanza.
Endelea. Endelea.
Haya.
Kuna sauti.
On my side, condolences to the family and Liz, mama, take it easy. Collo, nimekuvulia kofia kababa kwa sababu ya yenye umefanya, yani umesimama kama mwanaume. I like that. Yani you show a good example to all TikTokers. Yeah. Me down on my side, condolences to Liz as na let him to be strong because hii dunia tunapita tu, najue kuwa hapo ndio tunaelekea. Yeah, asanteni sana.
Sawa. Dunia ni mapito jama, tuombe walietuacha. Nini ya dunia ni mapito. Nela, tutakutana baadaye. Asante sana. Next.
Hi Don.
How are you? Na kuna wadada, kuna sauti mzuri mzuri hapa. Habari Metrin?
Salama sana, nashukuru. Though asante kwa
Karibu dadangu, karibu.
Asante kwa kuni up hapa, nashukuru. Kitu ya kwanza. Then kitu ya pili naweza ambia Collins pole. Then kitu ya tatu naweza ambia Collins asante kwa kusimama kama mwanaume na kuonaga hapa TikTok nikidhani we ni mtu tu yule, lakini leo hii nimekuheshimu. Nimekuheshimu kwa kuwa mwanaume yule. Ni wachache sana Kenya yetu kukuwa na mtu kama wewe. Sio rahisi. Mmepitia, mmekuwa na vitu zenu.
Jackie Bikai.
Ni life. Ukiwa kwa marriage ni lazima mkuwe na ups and downs, lakini saa hii umesimama na your baby mama. Wanaume wote inafaa mchukue mfano, mlearn from Collins. Sasa hivi simama na yeye na yeah, kwa kama kutakuwa na group labda ya WhatsApp kusaidiana nini na nini, naweza tamani mnieke na tutasimama na Collins na Liz pamoja. Amani muhimu.
Asante.
Yeah.
Asante sana, tunashukuru. Asante, Mungu akubariki.
Asante. Asante.
Jackie Alungi to pod ing'eng piny kanyo bi wachunge wadwa ka yawa yangu matimi. Nataka kabla nipatie watu mic, Neli achukue mic.
Nani?
Kau mic Neli nyathiwa.
Nani oimore Don.
Oimore iriyo nade?
Ariyo maber. Yani pole sana Collo. And I'm happy that, you know what, men are standing in for fellow men. You know, these up men are so judged. Men do not have where to cry and everything else, you know. So I really wish to see more of this men holding up for fellow men and just showing them the right way. Unaona? Unaona, na, let us not focus on the wrong people do. Let us focus on the correction they've done into their lives and acknowledge their mistakes and they are willing to move forward. Unaona? So mi nitamwambia tu Collins pole, Liz pole, na Mungu awe nanyi at this trying moment. Yeah, Mungu tu ndo akuwe na nyinyi. That's all I can say for now.
Asante sana.
Yeah.
Thank you, Nelly. Thank you. Thank you, Nelly. That's very deep, especially coming from you. Thank you. Asante sana dada yetu. Asante. Mwingine achukue mic tafadhalini.
Hi, Don.
Hi Don,
How are you? How are you?
I'm okay.
I'm great.
Okay. Two people speaking, one person.
Okay, let me go first. Thank you.
Can you increase your voice?
It's
Like, can I have your voice up?
Can you hear me?
Yeah, come, yeah, come, come, come.
Okay.
Come close to me.
Thank you so much for bringing me up, and I'm so grateful.
Okay. Okay.
This was my favorite couple back then, and I'm sorry, Collins. I'm sorry, Wodala. That's the way to everyone. Liz, I feel your pain. I was in that situation last year, and you have to let it go because life has to continue, and you have a son to take care of. And Collins, I'm with you, and we will do anything small that we have. I'm here. I'm here. I'll contribute whatever I can, and we stand together to give our mother a befitting burial. Thank you once more, Don, for bringing me up.
Thank you. Thank you. Thank you. Karibu sana and may God bless you. Next person, please.
Hi Don,
Next person, please. How are you?
I'm okay. Okay,
Talk to me.
naweza sema kwambia Omondi pole na Liz pole sana kwa kupoteza mzazi, si rahisi. Na yenye Omondi amefanya kutake decision ya kusaidia Liz, wanaume wengi wajifunze kwa hiyo. Wengi huwa wafanyi, mtu anaweza fuata ex inakuanga ngumu sana, but Omondi kitu yenye amefanya, amefanya kitu ya maana sana. Mimi nakuanga followers wake every time, huwa hata akiingia live huwa ananitumia link, but hajawahi nipandisha.
Kabisa.
But hiyo sasa siwezi sema hajawahi nipandisha ama sijawahi ongea, but mtu kama amepata shida huwezi rewind ukarudia nyuma ukafikiria, unasimama naye, na kama kutakuwa na anything nimekubali tutafanya na tutatembea naye kama TikTokers.
Hey, Super Queen babes. How are you?
Okay, pole sana, mimi sina mengi ya kusema. Poleni sana.
Asante sana. Thank you. Thank you so much. Asante sana kwa kuja. Tunaweza chukua mwingine achukue mic tafadhali. Mwingine achukue mic tafadhali. Mali safi ndo huyu yuko hapa.
Hi Don,
How are you?
I'm good. Number one, to Liz.
Poleni sana, pole kwa Omondi, family ya Omondi, poleni sana.
Wacha mali safi aongee kidogo.
Na nasikia Kioi amekufa ama nimeona nini?
Tu focus na wakina Collins kwanza, mali safi.
Mtu amepost kweli Kioi amededi.
No, I don't think if it's true.
Ni ukweli?
It's not true.
Oh,
Yeah.
ya nimeona. Tuliweka bao ya tatu mimi nikatoka kuwatch.
Tuko na Kolo hapa chini, mali safi.
Nilikuwa nasema Liz ni tuanze na Liz kwanza.
Aha.
Condolences to Liz. Na Liz ni firstborn kwao. She has to be strong for her brother. Akuwe na hiyo nguvu. If she really wants to cry, mtu asimkataze. It needs to come out. Unaelewa? Juu the moment itabaki kwake itakuwa kama depression, itamuaffect na kijana pia atakuwa weak. To Collins, amefanya kitu most of the people sahii wanaiona kama AI. Sahii tuko hapa kucondole na Liz na Collins. Collins pia anapitia magumu, mamake pia ni mgonjwa the other side, so he has two things.
Yes.
Tunaonanga what Collins does akifungua live, Hajai kuja hapo chini nikaona hata usiku nikimfollow saa zingine sijaiona amekaa hapo kuambia watu nichangieni madhangu ni mgonjwa. Don, kitu umefanya ni kubwa sana. Collins sahii ako na msiba, haezi kuwa anaendesha gari na ako na watu nyuma naenda ako na hiyo mzigo. Thanks for being a good brother, stand with him. Kama kutakuwa na contribution, will come in for that. Saa zingine tuko na we Don hapa hata five people, but we still don't care. You stand people.
Yeah, We always do our thing. Yeah.
And that is the best thing. Kitu umefanya sahii unaona Collins at least wacha relax hivyo. One day msurprise tu amke apate unamchangia. Juu Collins najua
Ah, kaa huko, mimi nataka kuongea huko TikTok.
Sijaiona akisimama akisema nichangie nifanye nini, but he helps people. You understand? So saidieni Collins, poleni sana.
Asante, asante sana, asante. Huyu mwenye alikuwa anasema anataka kuongea kwa TikTok, ongea, chukua mic boss lady. Ah, watu wakae huko, ongee sasa.
Ah, sasa the Don.
Eh? Umebadilisha sauti, si umeshauta white lako. Mungu wangu.
Pole.
Ongea. Haya, ongea. Ehe.
So kwa Liz, pole sana makiwa kwa familia. Si kitu rahisi kimemtendekea na si kitu inaweza saulika saa hii. Chenye mimi ninamwomba Mungu amsaidie, amtie nguvu, kwa sababu yeye ndio first born. Wewe ni kama mama, yeye ni mama ya ndugu yake, yeye ni dada ya ndugu yake na yeye ni mama. So ninaomba Mungu ampatie mwelekeo na ampatie pia ujasiri ya kukaa kupigana nayo na kuaccept hana mama na yeye ndio dada. Kwa Collins nitasema Mungu amsaidie sana na ampatie nguvu, kwa sababu chenye Collins amefanya si wanaume wengi hufanya. Kwa sababu mimi kwetu mimi pia ni yatima, but chenye Collins amefanya, mama yake ni mgonjwa. Nilisikia akisema anafaa kuenda dialysis like in the next 2 days na operation, but amesimama na Liz. Ninaomba tu Mungu amsaidie, ampatie nguvu na mwelekeze kitu kaa hiyo, sijui hapana, ni sijui blood transfusion kesho na kesho kutwa, then Wednesday ndio inafaa ende operation.
Mama Collins anafaa ende dialysis.
So mi naomba tu Mungu kwa Omondi, Mungu ampatie nguvu, asimame na yeye na amwelekeze na Mungu ajibu na akutane na mahitaji ya moyo ya Collins. Na kwa wewe mimi naomba tu Mungu akusaidie na uzidi kusimama na Collins, kwa sababu chenye Collins anapitia si kitu rahisi. Kwa mwanaume unaweza ona si kitu rahisi, lakini si kitu rahisi. Simama na yeye, mpatie nguvu, aone ako na ndugu, ako na rafiki. Sometimes watu tunasema blood is thicker than water, lakini sio hivyo. Utapata rafiki atakushika mkono, atakufuta machozi, atakuwa karibu yako, atakuwa kama ndugu yako, atakuwa kama baba yako na atakusaidia na utavuka hiyo daraja yenye unapita. Chochote mtahitaji, mimi niko nitajitolea chenye ninaweza jitolea, tuone tumesaidia Liz, tumesaidia Collins kama TikToker wetu, at least yao pia wajisikie wako na watu wanaweza simama nyuma yao.
Asante.
Asante.
Thank you very much.
Before niende Don, nimesahau kusema kitu. Nimesikia wasee wengi wakisema ati oh, hii ndio time Liz sasa anafaa kubond na Collins, oh nini nini, Mungu alitaka hivyo. Let me tell you people something. Kitu Collo amefanya ni kuonyesha watu no matter the differences, usiai sahau mtu. Number one, let it be from Collins and Liz that tunarudiana. For now, Collins anampea ile juu yeye ndio ni kaa babake sahi, ni mkubwa wake of course, hana mtu mwingine. Kitu iko isi Don kiki yie. This thing should be from Collins and Liz. Let them come out and say, ah, tumerudiana, tumesort our differences, lakini tusitumie matanga kufanya something like that. According to me, tusiwapush. Maybe Collins alikuwa na zake, Liz alikuwa na zake, lakini sasa juu matanga imekuja, tusitake that Kama ikwe kama hiyo ka bridge, unaelewa? Nikech wanya riwogi to they were not there. Samoro Liz ne nigi ng'ate, samoro Collins ne nigi ng'ate, but gima Collins otimo kawuono, that is what we are congratulating and we are condoling with Liz. Erokamano, Don.
Karibu, erokamano, Nyasaye. Next person.
Hi guys.
Hi to.
Pole sana kwa familia ya Collins. Tunaomba Mungu awe nao
Amina.
Na walinde kwa hii wakati mgumu. Omondi FM, Tuko na wewe pamba tu pamba.
Amina. Warrior. Asante, asante. Asante dada.
We love You.
Mungu akubariki. Thank you. We love you too. Love you too. Next person. Next person. Can we have next person to speak, please? Mwenye ukitype hapa Kioi amekufa na kublock. Eh? Next person. We have Rooks. We have Kerry. Kerry, you wanna say something? Okay, sawa sawa Kerry, kama unataka kusema kitu sawa. Tuko na Liz. Liz, you wanna say something? Okay, maybe you are here by mistake. Haya. Naomi, kuja ongea na Kolo kidogo as the mother of the house. Ama uko busy? So kuja upeane risala ya rambirambi, rafiki yangu. Kuja upeane tu risala ya rambirambi, risala ya rambirambi, njoo peana risala ya rambirambi. What happened? Star, nani, Liz amepoteza mamake. Liz. Ukiona Kolo hapa, you know, you understand. Nani ako hapa juu? Sifuna girl. Yani mpaka mshapeana majina ya Sifuna. Njoo mpeane risala. What happened? Liz lost her mother, the mother mto nini? Mama ya mtoto wa Kolo. So nyanya ya mtoto wa Kolo, tumepoteza nyanya ya mtoto wa Kolo. Yes. Trish, Trish, karibu sana. Tuko na Sifuna girl, you wanna speak?
Hello, yes.
Sifuna girl? Yes, you wanna say something?
Yes, I want to say something. It is very sad, very sad. Aki Kolo na Liz, aki poleni, poleni. Aki mi vile nilikuwa kwa hiyo live, aki mi nilisikia, yani nilisikia baridi kwa mwili, yani nilisikia baridi kwa mwili, damu, yani damu ikatoroka tu, yani damu ikakimbia. Nilishtuka nikasema, jameni, sasa Lizi atakaa aje na vile ni first born, yani Baba hayuko, yani uko tu peke yako hivi jameni.
Golden heart.
Yeah, nilikuwa nataka kuambia tu aki poleni, poleni tu, poleni aki, si rahisi hivyo tu, tutawasupport aki, tutawasupport.
Asante.
Kile chenye tutakuwa nacho, hata iwe 100, 500, tutawasupport, hatutawaacha. Ni wenzetu hapa TikTok huwa wanatuchemsha tukiwa tumekasirika, tukiwa tumeboeka, wanatuchekesha nini. Kwanza Kolo. Yeah, aki poleni aki. I feel.
Asante. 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 Thank you so much. May God bless you. Thank you. Trish, pick the mic. Wacha nipatie Trish mic. Asante sana. Wacha nipandishe wengine. Trish, unaweza chukua mic if you wanna say something.
Okay. Hi, Don. I'm so sorry.
How are you, my dear?
Actually,
I've just learned about this now. Actually, I just saw it online now, and I was like, okay, Collins and Liz are my friends, and what I can say is I'm very sorry, Collins, for the loss of your mother-in-law. As you know, I lost my husband same time last year, and I can like imagine what you're going through. So what I can say is that I'm just keeping you in my prayers, and as you know, I'm very busy, but I'll be following the chat, and if you guys have any contributions going on, I'll contribute. But you need a lot of support, especially prayers. It's not easy to go walk through that road. I've walked through that, and grieving is also very hard. But you know, you and Liz have my phone numbers, and you can contact me anytime. And just know that I'll keep you in my prayers. And I'm very, very sorry for that. And may your mommy-in-law's soul rest in peace. I'm so sorry for that. Just be strong, okay? And you guys can text me anytime or call me if you need someone to talk to. I'm really, really sorry for that. All right?
Thank you.
Okay.
Thank you, Trish. Thank you. Asante. Thank you. Thank you. And thanks for passing by. Okay. Haya, we have D. Unaweza chukua mic. D. D, you can pick the mic.
Hi, Don. Hello. Okay, it's okay. Hi, Don.
Hello. How are you?
Hi. I'm good.
Yes.
Don, mimi kitu naweza sema nimekuwa kwa live ya Collo since it was around 2 p.m. Yeah, 2. So tumeshinda na Collo, then I just feel the pain, right? Naweza sema tu my condolence to the family of Omondi and take heart. Things do happen, right? Yeah, and that to Don, if kama kuna group unaweza tu add huko hata sisi tu contribute, right? It's okay. It's okay.
It's okay. Thank you. Thank you so much. Njagi! Thank you so much. Thank you. Thank you, D. And we have, who is this person? Tuko na Mainuri. Hey, Mainuri.
It's okay. Kidogo to Don. Don, I have your number. I will text to you on WhatsApp, right?
No problem, my dear. No problem.
It's okay. It's okay. It's okay. Bye. Thank you.
Okay. Okay. Bye-bye. Mainuri.
Yes, for me, I say condolences to the family. May God grant you peace and strength during these trying moments. And God comfort you and take heart. Everything will be well with God. Thank you.
Thank you. Thank you so much. Thank you. Thank you, bro. Much appreciated. Audrey.
Yes, Don.
Finally, we resurfaced back.
How are you?
I'm fine. Long time not seen.
Long time. I've always been here, just quiet.
Oh, I heard you went to Turkey.
Kufanya nini Turkey?
Oh, otherwise, karibu. Welcome back. Welcome back. Nice seeing you again.
Nice seeing you again too,
Yeah.
Don. For Collo, we are very sorry. Our condolence to your family, and we are going to stand with you during this hard time.
Yeah. Thank you. Thank you, Audrey. Thank you. Thank you so much. Wenye wanauliza nini imehappen, Mama Liz, we've lost Mama Liz. Yeah, today. Liz ni mama ya mtoto wa Collo. Hello. Yeah, so that's what happened, Capitalmania. Winnie?
Yes.
Yes, you wanna say something?
Yeah, I just want to tell Collins that we are really sorry for what happened to him. Things do happen, and God is in control. He should avoid being alone at this trying moment. He should be in company of others. Being alone increases stress.
And we are together with him.
Thank you. Thank you. Asante. Asante sana, ubarikiwe. Tuko na Mrisho. Hey Mrisho.
Hello.
How are you? Talk to us.
I'm okay. Just passing my condolences to Omondi. May a mother-in-law's soul rest in peace. And we are together with him during this difficult moment.
Yeah, thank you. Thank you. Thank you. Haya. Probably I'll be taking the last last people, then haya. Golden Heart, thank you, thank you, thank you, Golden Heart, thank you. I'll be taking nani tena kwa hapa? Kamau?
Mambo Don.
Poa sana dadangu, karibu.
Aje, asante. Mimi nataka Kupea Koro na Liz pole.
Asante.
Na kitu naweza ambia Kolo ashikilie Liz sahii, kuna mambo magumu, yani asimwachilie, amwangalie vizuri juu unaona Liz hana mama sasa na hana baba. Amwangalie na amshikilie juu hakuna mtu mwingine anaweza kuwa karibu sana na Liz kama Koro.
Kabisa.
Hata kama Koro ako na magumu, mamake ni mgonjwa, but aangalie tu Liz na amtie moyo na pia Mungu awatie nguvu. Hiyo tu. Yeah.
Stacy. Asante, asante sana. Aya, kuna mtu mwingine anataka kuongea? 'Cause I was taking the last last people. Babu.
Mambo.
Poa sana.
Ningependa kuambia Kolo pole sana for losing a loved one. It's not easy. And we are together in this and pole sana. Hatuwezi sema it will be well. It can never be well. But we keep you in prayers. Tunakuweka kwa maombi na tunakuombea peace of mind.
Asante. Asante sana. Matusi, Matusi Mabo. Matusi, ulisemanga nilikublock. I never blocked you. So I don't know what you, sikuwa naelewa ni nini unasema. Like, I don't know, probably it's a moderator who muted you here, but I can never ever block you, Matusi. Aya, asante sana Babu, tumepokea ujumbe wako. Tuko na mtu mwingine? Tuko na mtu mwingine? Kuna wale wenye platform, kuna wale watu naitanga shareholders kwa platform yangu, na waona hapa hamujaongea, nashangaa, hamujaongea. Matusi, njoo fariji ndugu yetu, simame na ndugu yetu hapa chini Collins. Nani yako wapi? Sasa alikuwa ametuma request, kwani ameenda wapi? Nilikuwa nataka ni up ya kwa the last last person. Kwani ameshuka tena? Sasa wewe typing, typing and deleting the same way you are typing and deleting, we shall delete your comment. Kwa na heshima kidogo. Aya, sa kuna mtu yote anataka kuongea? I think tumemaliza. Kolo, umefika wapi?
Hello Don.
Eh, umefika?
Tulikuwa tumeshaingia Thika Road. Lakini sasa one of the cars tulikuwa nazo ime break down Kenol, so again tumepiga about turn because hatuwezi waacha the family behind. So we are now going back to
Liza anarudi Nairobi pia.
Tuko naye hapa.
Oh, mwambie haki, mwambie pole sana, pole.
Yeah.
Yeah.
Thank you, Don. Thank you so much.
You'll just let us know the plans, and when you get to Nairobi, let me know. I can look for you tonight. We can meet tomorrow anytime. You just let me know. Me, I'm available.
Sir Don, I will call you.
Yeah. Now I hope be very careful on the road with the kind of tension, stress, nini.
No, I am not driving. Naumwa na kichwa hata siwezi endesha gari.
Yeah, fika nyumbani, have some bath, make sure get something to now uhakikishe Liz anakula maze. Right now I think she needs you way much, anakuhitaji sana.
Yeah.
Yeah.
Sir Don, thank you so much.
Sasa usijali, tuko pamoja bro. Wenye wanauliza what's happening, Liz has lost the mother. Ako hapo Liz, ako hapo na Collins, they are together. So wale wenye wajui, Liz has lost the mother. Collins amefanya jambo mzuri sana ya kwenda. Collins ame make sure wamesafirisha body imeenda nyumbani karibu na kwa kina Liz so that wasikuwe na hizo hiccups za kutransport body nyakati ya burial. So Collins made sure that happened and we congratulate him for that. Elewa. So that's what's going on kwa watu wale watu wenye wanauliza ni nini inaendelea. Elewa. So that is what has been going on. I hope mumenielewa sasa. Thanks, Collins, for standing with Liz. Yeah, thank you so much. Thank you. Thank you so much, Collins. There you go. Yeah, so that's it. Hey, Queen, kuna jambo la kusema? Haya, wenye wana jambo la kusema, kuna watu wawili hapa hivi nimeona, wacha napandishe nisikie. Yeah, Lynette. Yes, Lynette.
Yes.
How are you?
I'm fine. And you?
I'm fine. Talk to us.
Aki pole. Na Collins amefanya kitu nzuri sana. Wajua tumeingia sahi so tunaona tu like what's happening. So kama amesimama na yeye amefanya kitu poa. Juu all along walikuwa pamoja. So hizo na msiba hupata kila mtu. Yes.
Asante sana. Asante sana, Mungu akubariki.
Hugs kwa Liz aki. Mungu amtie nguvu. Kupoteza mama si rahisi.
Asante. Asante.
Thank you.
Asante. Tuko na Snyder. Hey, Snyder.
Yes.
How are you?
Yes, Mambo. I'm fine, thank you. How are you?
Boss. I'm fine. Talk to us.
Okay, mimi ni kusema tu pole kwa Collo, pia pole kwa Liz Makiwa, kwa familia. Mungu awatie nguvu. They gonna go through all this na tutawasupport. Tutakuwa pamoja na wao. Mungu awafariji sana.
Don, hatukusikii. Don, hausikiki.
Don, hausikiki.
Hatukusikii, sauti yako imeenda. Ama uko kwa call? Eh, hatukusikii.
Hatukusikii.
Sauti yako kaput. Oh, he's on a call. Sawa. Huyu mwenye anashinda kuandika vitu kuhusu Peter, Peter is fine. Peter is fine. Kuna kitu imehappenia Peter. He's probably somewhere drinking. Yeye hata hajui mtu amepost something like that about him.
Aki, so bad.
Mbona upost mtu ati amekufa jamani? Be nice. People just play a lot on this app.
Akikuru sasa ajue yeye ndiye mama yake Liz na baba yake Akiwisi.
Poleni, nilikuwa kwa simu, kuna rafiki yangu mwingine alikuwa ananipigia simu kidogo. Haya, si kila mtu ashaongea? Tuko na Mrisho ulishaongea? Richard already talked. Nimeona rafiki yangu mwingine alikuwa hapa hivi, nilikuwa nataka kumsalamia, sijui kama bado yuko. Oh, Basubi uko hapo, acha nikupatie kiti. Au kuna simu nilikuwa nimepata. Basubi yuko hapa. Yaani naomba unaona Basubi kwa guest room actually. Angelica, Angelica mambo, nimekuona. Hi my friend Angelica, how have you been my dear sister? Nimekuona hapo chini Angelica. Hey, guest imejaa. Tena.
Mama,
Yes mama. Eh? Mama, mtoto anasikia uchungu. Maya? Maya? Empire mambo. Haya, la fanana, la fana. Short. Winnie ulishaongea? Okay. Angelica kuja hapa utusalamie kidogo. Angelica, Liza amepoteza mamake. Sasa ni tuko fiti sana, tuko fiti. Angelica, njoo tusalamie kidogo dada. Ameenda wapi tena? Angelica, wewe unapenda kutoroka. Kana Angelica ameenda wapi? Si nimekuwa nimetuma request hapa. Yes, auntie. Antidote. Wanapanda ni kama tawajui. Lafana. Yes, Lafana. Na hii ni mara ya pili na kushukisha. Maria. Maria. I'm even trying to be nice kuwaita na majina tamu tamu. Harmony. Harmony. Yes, Harmony. Miss Abdi. Poa sana.
Poa. Sorry.
Mimi niko poa. Nashukuru Mungu tumekuja kupea Omondi wetu pole. Pole kwa msiba ambao umempata. Omondi amekuwa akitusaidia kwa hii platform. Tunampa pole zetu. Pole zetu tunampa yeye. Sasa ni wakati wetu wa kumsupport kwa huu wakati, maana anapitia mengi na mama yake pia anahitaji damu ya na tumuombe.
Asante.
Yeah, bro.
Thank you. Thank you. Thank you very much. Asante. Haya, Princess.
Yes.
Jambo, kuna jambo la kusema?
Mambo Don.
Salama sana.
Nilikuwa hapa kuambia Koro to take heart for this situation, everything will be okay.
Thank you. Thank you. Haya. Sasa atachukua mwisho, alafu pia sasa mi nichukue kopo la maji mimi pia. Koo langu kimekauka sana sana. Kwiu, wewe anaitwa Kwiu ama Queen? Queenel. Queeneli, alafu kama hujanifollow pia hakikisha umenifollow. Queeneli. Yes.
Yes.
Yes, wasemaje? Hi too.
Sorry?
Yes, talk, talk.
Wasemaje?
Sasa wewe ni kwa ujua hata kitu imetuleta hapa. Miss Abdi.
Hi.
Hi.
Uko aje?
Niko poa sana.
Okay, mi chenye nasema ni pole sana kwa familia ya Omondi na Liz pia. And Omondi is a nice guy. Amekuwa akisaidia watu. May God comfort them. Na Mungu ambariki sana kwa venye amefanyia Liz pia. Na kwa Liz pia, she needs to be strong for her brother pia. Sasa kuanzia hapo, unajua yeye ndo mama ya brother yake. Mungu amcomfort na ailaze roho ya mamake pema peponi. Yeah, that's all I can say.
Asante sana. Asante, Mungu akubariki. Thank you. Thank you so much for coming. Haya, tushamaliza. Basubi, kuna kitu utakuongezea?
Basically sioni kama kuna kitu yote sababu nitaenda off topic. Mi tu niko na issues na watu wanasema ati relationship iendelee, God meant it to be. Mimi position yangu tu, na I hope Kolo anasikia. Kolo yuko?
Yeah, yuko hapa big screen, hapo big screen.
Yeah. So mi kitu nitasema tu, na kama Liz yuko hapo anasikia, this is not about why you separated. This is about a lady that amerest to focus na hiyo. Relationship is a different thing. It is a very different thing, na ni vizuri sana to separate hayo mambo mawili. In fact, ama ladies wamekuwa wakikuja hapa wakituma rambirambi, there's one of them amearticulate my position because I am afraid Kolo atatake hii pressure na afikirie no. Saizi mimi msimamo wangu ni Kolo amefanya kitu poa, amesimama na shosho ya mtoto wake. Hiyo ndio saa hizi. Hiyo ingine ya wao wawili, when they met they did not tell us. They are together now. Kama watarejeleana, hiyo ni wao wataamua. Mtu asiwaweke pressure, and we have to separate these two things. Alafu ile ingine ya support, I will always be there bro. I commit for what I don't fail. Ya support, I will always be there. Ya relationship, Kolo bro, wewe ni mdogo wangu. I like your content. It enlightens my day. This moment you're having is something Different. It's not about your relationship. Alafu Mungu ameweka mahali you can be there, because nimesema mbeleni, mimi grandfather ya mtoto wangu alikufa, but because of pertinent issues na baby mama, hata huyo mtoto hakuenda mazishi ya babu yake. Sasa Collo amepewa hii situation ya kwamba he can be there, let him have the moment, let us support him. Issue yake na baby mama, it's a different thing, itaadressiwa vi differently. So mimi nilituma rambirambi mbeleni, nina feel pali wako because I've been there and nimekuja tu mara ya pili kusemaje, there are two different things here. Comment section ina raise kitu ambaye sio ya leo. Siku ya leo it's about this lady that gave birth to baby mama wa Collo. It's about her. It's not about Collo kuachana na the person she loved or they love. Hiyo sisi hatujui. So si tutenganishe tu haya mawili and it will be good, because tuende saizi, somebody is contributing for mazishi because these people were meant to be together. No, no, we will contribute because there is one of us that needs to be rested. And then hiyo ya wao wawili, hiyo ni wao wata decide. Mimi tu nimekuja kwa sababu ya hiyo tu. Yeah, kwa sababu ya hiyo.
Asante.
Yeah.
Asante.
Yeah, I think I'm done, bro.
Sawa sawa. Wacha nipatie Joan my mic, alafu I call it a day. Joan,
Oye, ndio nimeingia saa hii, sijui ni nini inaendelea.
mbona hujanipigia
I'm sorry.
Au kupata message yangu? Wewe Joan, tulikuwa hapa, tulikuwa tunapatia Collo kwa hapa, Collo kwa hapa, kuna Liz. Umesikia Liz amepoteza mamake, si tulikuwa nilikwambia?
Eh,
Ya Collo ndo huyu sasa ako hapo na Liz, so tulikuwa tunapeana risara zetu za rambirambi.
Oh, mnachanga?
Ah, hapana, si bado. Hao ndo watatueleza, watajipanga alafu watueleze ya.
Oh, Sawa sawa, utaniambia basi. I'm sorry for the loss.
No problem. Nikiangusha hii live nipigie immediately.
Sawa, okay, sawa.
Oh, sawa. Haya. Guys, see that's it. Wacha Collo tunaongea wauoyo. Saa Collo. Saa Basubi nakutafuta.
Anytime.
Okay. Sawa sawa, ina noma. So guys, thank you so much for those who came through, watu wamekuja kupata Collo risala za rambirambi. Thank you.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.